Baadhi ya rekodi mbalimbali zingali bado zinaendelea kuwemo, ikiwa ni pamoja na wachezaji wekundu wa Msimbazi Simba ambao walisajiliwa kunako msimu uliopita, lakini pia wameonekana kama kutokuwa na manufaa hivi, licha ya kwamba walikuwa na wachezaji wazuri wenye rekodi nzuri walikotoka. Mara baada ya hapo ni walisajiliwa kwa lengo kubwa la kuja kuisaidia Simba, ambako nyota mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara akina Haruna Shamte, yeye amesajiliwa na kikosi hicho akitokea klabu ya Lipuli. Simba ikiwa imecheza mechi 28, yeye amecheza mechi 11 tu za ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa. Ibrahim Ajibu Migomba, wa mzee wa kutupia ama kinara wa kutupia pasi msimu uliopita wa 18-19 akiwa Young Africans alitupia jumla ya pasi 17 na alifunga mabao 6. Kwa sasa ana bao 1 na pasi 4 akiwa ndani ya Simba. Beno David Kakolanya, yeye ni mlinda mlango namba 2, alikuwa namba 1 ndani ya Young Africans. Kwa sasa maisha yake yanaendelea Msimbazi. Yusufu Mlipili, beki mzawa, maisha yake bado yanaendelea Msimbazi, lakini uwanjani ni adimu sana. Sawa na Saidi Khamis Ndemla ambaye aligomea kuibuka ama kuelekea kule Singida United. Licha hivyo ni kwamba mikakati mbalimbali imeendelea kuzungumzwa kila mara kuweza kuona ni namna gani na jinsi gani ambavyo inaweza ikanusuru vipaji vyao kwa namna na jinsi ambavyo walisajiliwa, mmoja akitokea Lipuli, mwingine Young Africans. Lakini pia Saidi Hamis Ndemla ameendelea kuwemo Simba kwa muda mrefu, alipandishwa kutoka Simba B, miongoni mwa wachezaji pia ambao wameendelea kudumu ndani ya kikosi hicho kwa muda mrefu licha ya kukosa namba ya uhakika katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini bado wanaendelea kuonekana kwamba wameendelea kuwa sehemu muhimu na ya msingi zaidi katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba licha ya changamoto ya kugombania namba ama kupata namba ya uhakika ndani ya kikosi hicho. Bado vijana wameendelea kuendelea kupambana, lakini pia kutokukata tamaa ndio imekuwa nafasi yao muhimu kwa sasa hivi, kwa sababu ingekuwa ni wachezaji wengine tungekuwa tunazungumza mengine, nadhani kwa sababu jinsi ambavyo wamekuwa wakikosa namba, ukizungumzia Haruna Shamte ambaye kwenye michezo hiyo nilikwambia 28 amefanikiwa kucheza kwenye michezo 11, lakini ukimwangalia Ajibu ambaye alitoka Young Africans akiwa na assist ya mapasi za mwisho za mabao 17, mwisho wa siku mpaka sasa hivi ana assist 4 akiwa amefunga bao 1. Kwa hiyo utaona tofauti iliyopo kadiri ambavyo siku zimeendelea kuenda, changamoto aliyopata kupitia kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kimeonekana kuwa na changamoto kubwa sana kutokana na aina na jinsi ambavyo pia wachezaji na muunganiko wa timu ulivyo, lakini chini ya mwalimu Sylvain pia imeonekana kuwa ngumu zaidi pia kupata namba. Wamemsajili pia Shiza Ramadhani Yahya Kichi ambaye anaonekana naye kupata ugumu wa kupata namba kutokana na aina ya wachezaji ambao wapo. Wako wachezaji kama kina Yusufu Mlipili ambao kila siku wamekuwa ni maswali kutoka kwa mashabiki kwamba yuko wapi Yusufu Mlipili stopa, ambaye kwa sasa hivi pia anaonekana kuwa na changamoto katika eneo la kati kati la ulinzi la wekundu wa Msimbazi Simba ambalo linaongozwa na Pascal Serge wao pamoja na Erasto Edward Nyoni. Kwa hiyo mara kadhaa amekuwa akihoji mashabiki kwa nini hapewi nafasi pale ambako kumetokea kuumia kupata kashikashi kwa mashabiki, kwa wachezaji wengine, lakini mashabiki wamekuwa wakihoji kila mara kuhusiana na uwepo wake, jinsi ambavyo uwezo wake alionyesha kipindi cha mwalimu Aussems Patrick. Lakini licha hivyo ni kwamba kumeendelea kuwepo na utaratibu wa kufanya rotation kwenye kikosi hicho licha ya kwamba bado hajapata nafasi ya kudumu, sawa na ilivyo kwa Said Hamis Ndemla ambaye bado na yeye imeonekana kuwa ni changamoto kidogo kuendelea kupata namba, lakini licha hivyo ni kwamba bado mikakati ya kuhakikisha kwamba anapata uhakika wa kucheza katika kikosi hicho cha kwanza unaendelea kufanyika, ikiwa ni pamoja na mwalimu kuendelea kufanya training, na ameahidi kwamba wiki hii mwishoni atafanya majaribio siku ya Ijumaa, yani kesho, kufanya majaribio ya kuona namna gani ya baadhi ya wachezaji ambao wamekosa namba kuweza kuonesha uwezo wao, na atawapa mchezo dhidi ya vijana wa Simba B ambao yote itakuwa pia ni namna na jinsi ya kuweza kuwarejesha ama kuweka katika momentum nzuri ya kugain pale ambako wenzao watarejea ambao walienda kwenye timu ya taifa. Na naamini sasa hivi kambi imevunjwa, ndio taarifa za awali kwamba kambi imevunjwa na mambo mengine yanaendelea, ikiwa ni pamoja na kujikinga na maambukizi ya gonjwa hili la virusi vya korona ambalo limeibuka ulimwenguni kote kutoka huko kwa Wenzetu, lakini kwa sasa hivi ni kwamba Tanzania pia tushakwisha kuongeza idadi ya watu na wafikia watatu, licha ya kwamba tahadhari zinaendelea kutolewa kila mara kuona namna gani na jinsi gani kuweza kuwa vizuri, kwa sababu pia michezo mbalimbali yenye mkusanyiko ikiwa ni pamoja na idadi ya mashabiki imeweza kusitishwa. Kwa hiyo tunaona kwa kiasi gani tahadhari mbalimbali zinaendelea kutolewa hapa na pale. Lakini kubwa zaidi jingine, naamini unashuhudia kwa kiasi gani mipango mbalimbali imeendelea kuwekwa licha ya kwamba kumeshuhudiwa kusitishwa kwa ligi kuu, lakini mipango kama hii ambayo inaendelea kuchukua nafasi, naamini utaona ni namna gani na jinsi gani ambavyo tunaweza tukachukua tahadhari na mengine mbalimbali. Lakini kwa wachezaji hao ambao wameweza kusajiliwa, naamini tunaweza tukajadili kwa pamoja kuhusiana na jinsi ambavyo unaiona wewe. Ajibu alichukuliwa ama alitoka Simba, alitoka Young Africans akiwa miongoni mwa wachezaji waliokuwa kwenye piki nzuri sana. Kwanza alikuwa ni captain wa Young Africans, alitoka akiwa na assist 17 akiwa amefunga magoli 6 pale Young Africans, lakini amekuja katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mpaka sasa hivi kwa taarifa ambazo nimekujuza ni kwamba ana bao moja, lakini pia ana assist 4 pekee, ikiwa ni tofauti ya assist takriban 13, ikiwa ni tofauti ya mabao 5 tangu kutoka kwake Young Africans. Kwa hiyo utaona ni kama amedrop hivi, lakini kwa kiasi kikubwa huo ndo mwendelezo wake. Sheva wakati anatoka Lipuli, Simba alikuwa kwenye kiwango kikubwa sana mpaka Simba akaamua kumsajili, lakini ametua Simba, sijajua ni kutokana na ushindani wa namba, lakini pale ambako amekuwa akipata nafasi kuweza kupishana na Shomari Kapombe bado ameonekana kutokuwa sio chaguo ama amekuwa sio chaguo sahihi sana kutokana na aina yake ya uchezaji, spirit ambayo anatoka na kuiacha Kapombe. Lakini pia ukiangalia kwa mchezaji kama Hamis Saidi Ndemla na Yusuf Mlipili, hawa ndio ambao wamekuwa hawapati namba kabisa. Sijajua sababu iko wapi, labda kwenye mazoezi hawaperform vizuri au sababu ni nini hasa hasa pale ambapo inakuwa chini ya mwalimu Sven Vandenbroeck ambaye ndiye mkuu wa benchi la ufundi na mwenye maamuzi top assessment and decision ya benchi la ufundi la Wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye kwa sasa hivi ndiye anayesimamia chini ya mwalimu Patrick Aussems. Ni kwamba walipata nafasi. Nakumbuka Mlipili pamoja na mwenzake Said Hamis Ndemla alipata sana nafasi na kuweza kuonyesha uwezo wake. Watu wamekuwa wakiamini sana ndani ama juu ya vipaji vya wachezaji hawa, tena wazao wa Kitanzania ambao ukweli ni kwamba wana uwezo mkubwa licha ya kwamba hawajapata nafasi chini ya mwalimu Sven Vandenbroeck. Nadhani kadiri siku zinavyoenda huenda tukashuhudia utofauti na rotation ya kikosi, labda juhudi zao mazoezini zikaongezeka, tukashuhudia kuweza kupata nafasi katika kikosi hicho cha kwanza na kuweza kuwa sehemu ya msaada pale ambako ligi yetu itarejea mara baada ya siku 30 zilizotolewa na serikali ya awamu ya tano kupitia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa mara baada ya mlipuko ugonjwa huu tena walipopata mgonjwa wa kwanza, na sasa imepata ongezeko, wameingia wako wawili, Mtanzania akiwa mmoja, wengine wageni ama watu wakuja kutoka nje ya Tanzania wakiwa tayari wamekuwa wawili. Kwa hiyo utaona ni kwa kiasi gani masuala mbalimbali, juhudi zinaendelea kufanyika kuweza kuhakikisha kwamba kikosi kinapata momentum, na malengo ya mwalimu ilikuwa ni kuweza kuendelea na mazoezi, lakini kwa sababu ya kusitishwa pia naona programu ya mazoezi itasitishwa kuweza kuona namna gani ya kuweza kupata utofauti uliopo, lakini pia kuongeza hata wakati mwingine. Na mimi natakaporejea kutakuwa na muunganiko mzuri pia wa baadhi ya wachezaji pale ambako mwalimu ameshakwisha kuona nani anafaa kwenye eneo gani, kwa hiyo anaweza akafanya mabadiliko kidogo, tukashuhudia labda kina Mlipili wakipata nafasi, wakina Saidi Hamis Ndemla na watu wengine ambao wapo ndani ya kikosi hicho ambacho kimekuwa na ushindani mkubwa sana namba. Licha ya hivyo ni kwamba ziko tetesi na taarifa kuhusiana na kusajiliwa kwa wachezaji mabeki wa eneo la kati kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Nazungumzia klabu bingwa barani Afrika ambayo kama Simba atafanikiwa kutoa ubingwa manake watatinga moja kwa moja kwa klabu bingwa barani Afrika, ambako na kwenyewe pia wataenda kuwa na mapambano na ushindani wa hali ya juu wa namba kwa wachezaji, kwa maana kwamba kadiri ambavyo mchezaji ataperform kwenye mchezo mmoja ndivyo ambavyo ataendelea kupata nafasi kwenye michezo mingine katika mzunguko wa klabu bingwa barani Afrika. Hilo ndio eneo ambalo limeonekana kuwa na tatizo, kwa maana kwamba eneo la mabeki wakati ni kwamba mwalimu amedai tayari anaandika ripoti kuona namna gani pale itakapofunguliwa dirisha mwezi wa 6 kuweza kuhakikisha kwamba yanafanyika hayo marekebisho haraka ili kuona namna gani pia atakavyoingia kwenye klabu bingwa mwezi wa 8 kuwa katika wakati mzuri wa kupata matokeo, lakini kupata ushindani wa timu kubwa ambazo wanakutana nazo zikiwemo Al Ahly kutoka Misri, lakini ziko timu nyingine Al Misri, ziko Mamelodi Sundowns, kuna TPD Mazembe Englebert ambazo zenyewe zimejiandaa kwa muda mrefu na zina wachezaji wazoefu kwenye ligi hizo, maklabu hiyo, klabu bingwa barani Afrika, na ndio maana wamekuwa wakifanya vizuri kila mara. Kwa hiyo tunadhani Tuna kazi nzuri kwa Tanzania, lakini kama Simba pia anafanikiwa kwenda ya kufanya ili kuona namna gani ya kusonga kwenye hatua zaidi ya ile ambayo tuliishia kwenye hatua robo finali kipindi cha mwalimu Patrick Aussems. Kwa mwalimu Sven Vandenbroeck ana kazi ya ziada pia ya kuweza kuhakikisha anafika walau pale ama kusogea mbele zaidi ili kuona namna gani tofauti uliopo kikosi alichonacho, namna wachezaji wanavyopambana, namna anavyokijenga kikosi chake, lakini pia naamini atapata muda mzuri zaidi wa kukaa kambini ile ya moja kwa moja ya kufanya mazoezi kama ambayo Aussems Patrick aliifanya akiwa Afrika ya Kusini kipindi kile cha maandalizi ya kuweza kujiandaa na ligi kuu na michuano mingine mbalimbali. Kwa hiyo kazi ya ziada itakuwepo pale ambapo atapata nafasi ya kwenda kujiandaa. Nadhani itakuwa ni mwezi wa 5 hapo ama wa 6, yes, mwezi wa 6 wakati wa kusajili, na wa 7 pale kabla ya kuelekea kwenye klabu bingwa barani Afrika mwezi wa 8, na huku ligi kuu Tanzania bara ikiwa ndio inakaribia karibia kurejea hapo katikati ya mwezi huo wa 8. Kwa hiyo kazi ya ziada ipo kuona namna gani mwalimu anafanya machaguo sahihi ili sisi kafika kipindi cha mwisho wa msimu kusema kwamba baadhi ya wachezaji sikuwasajili, inawezekana hilo likatajwa, lakini kama atafanya machaguo zuri kuendana na mapungufu yaliyopo, lakini pia kuhakikisha wachezaji waliopo pia hawaendelee kupoteza vipaji vyao, waendelee kupata hata ule utofauti wa maana kwamba kwenda kupata mzunguko, wengine waende kwenye kutolewa kwa mkopo, na baadhi ambao wanaonekana kuwa na mapungufu nadhani waongezwe ili kuona namna gani ya kuweza kufanya rotation nzuri. Sijiongeze ama usiongeze idadi kubwa ya wachezaji ambao mwisho wa siku wanakuja kuwa kama kina Mlipili, kina Said Hamisi Ndemla ambaye totally ni kama amekuwa hapati nafasi, lakini Rashidi Juma naye sasa hivi amekuwa pia kwenye wakati mgumu. Licha hivyo ni kwamba kumbuka alishawahi kucheza hadi klabu bingwa barani Afrika huyu chini ya mwalimu Aussems, alipata nafasi ya kuweza kucheza na alionyesha kiwango chake kwenye michuano mbalimbali kipindi hicho. Kwa hiyo nadhani ni miongoni mwa wachezaji ambaye angepata momentum nzuri ya mwendelezo, angekuwa kwenye kiwango kizuri na piki nzuri sana kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambacho kwa sasa hivi rotation yake ni ngumu kweli kweli kwa sababu ya aina ya wachezaji waliopo, nafasi wanazocheza, jinsi wanavyocheza, ushindani wa namba, lakini hata chaguo la mwalimu pia limekuwa likiwapa wakati mgumu kuendana na aina ya wachezaji wanaotaka, spidi na nafasi tofauti tofauti wanazocheza. Mimi naitwa Kevin Novat, nimekuletea uchambuzi huu wa kina kuhusiana na aina na maisha ya wachezaji, records na mengine mbalimbali ambayo yanaendelea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, licha ya changamoto ya mabadilishano ya namba, lakini bado kumeonekana kuna baadhi ya wachezaji hawapati namba kabisa, licha ya uwezo wao kuonekana kuwa mkubwa na wa hali ya juu, lakini bado wanaonekana kuwa kwenye wakati mgumu. Yote kwa yote, nadhani una nafasi ya kuweza kuchangia ama kuandika maoni yako kuhusiana na hichi ambacho umekisikia kutoka hapa, na baada ya hapo mimi nina nafasi ya kukisoma ama kuyasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuandika, lakini kubwa zaidi hakikisha una subscribe kama bado. Lakini kwa tayari nikwambie nashukuru sana kuendelea kuwa nasi, kwani wewe miongoni mwa watu ambaye waendelea kupokea na kupata taarifa hizi mbalimbali za kimichezo kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Kumekumbwa ama ulimwengu umekumbwa na virusi vya corona, na Tanzania tayari tunadaiwa kuwa na washukiwa watatu, mmoja akiwa mkoani Arusha, mwingine hapa Dar es Salaam, mwingine kule Zanzibar ambako inatajwa tayari wamedhibitika kuwa na virusi vya corona, licha ya kwamba Isabella kule mkoani Arusha anadai anaendelea vizuri na hali yake iko salama, na amezungumza pia moja kwa moja kupitia vyombo vya habari wakati Waziri Ummy Mwalimu akiwa anafanya mazungumzo na waandishi wa habari, ilimweka katika mawasiliano yake moja kwa moja kuona hali yake ikoje na mengine mbali mbali. Ungana nami tena baadaye katika uchambuzi wa kina wa habari mbalimbali za kimichezo, lakini tahadhari ni muhimu kuendelea kuichukua kadiri ambavyo utaona yafaa zaidi kwa njia ambazo zinaendelea kutolewa na wizara na shirika la afya ulimwenguni WHO kuhusiana na jinsi na namna ya kujikinga pale ambako utagundua unaweza kuwa na maambukizi ya virusi hivi vya corona.